Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Kwa mara nyingine tumeweza kumtembelea dada yetu ambaye kwamba ni mjane sehemu ya Barsheba. Walillahi alhamdu, tumeweza leo kumfikia dada yetu huyu baada yake kutambua ofisi ya mufti na pia kutambua kwamba mufti ni mtu ambaye kwamba anania kutaka kusaidia umma. Shekhe wetu ambaye kwamba tuko naye, mufti wetu hapa, lillahi alhamdu, kuweza kuwasiliana naye mimi na yeye kwa taarifa hii ambayo kwamba ilimfikia leo, tumeweza kumfikia dada yetu kama huyu ambaye kwamba ana watoto na ni dada ambaye kwamba ni mjane na vile vile hakujiacha hivi hivi, ni mfanyaji biashara, kujishughulisha kibiashara kwa namna moja ama nyingine. Kwa nini ajishughulishe? Kwa sababu ana majukumu, watoto wanamsubiri, watoto wataka kula, watoto wataka kuvaa, kuna matibabu, kwa kila namna watoto wamhitajia yeye. Kwa ajili hiyo mufti alipopata simu kama hiyo, tukaonelea kwamba ni muhimu na ni jambo ambalo kwamba twastahiki kusimama nalo, kwa sababu ndiyo majukumu yetu kama ambao kwamba tunayoyafanya siku zote. Mimi hapa leo nimekuja na shilingi 10,000 tamkabidhi mjane huyu ama dada yetu huyu, na amana kama hii yatoka kwa ndugu yangu mpenda kheri aliyoko Nairobi. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amtakabalie sadaka yake. Na hapa naomba tumkabidhi dada yetu amana hii, na naomba hisabu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mashaallah. Naam.
Okay. Mimi ningependa kutoa shukurani, sina cha kuwalipa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Yeyote yule alonisaidia kuwalisha wanangu pamoja na biashara ambayo niko na nia ya kuiendeleza, jaza yake inshallah iko kwa Mwenyezi Mungu. Wabillahi taufik, shukran.
Afwan. Barakallahu fik. Hapa tumkaribisha mufti wetu atupe pia kalimatu shukri kutoka kwake. Fala tafadhal mashkuran majura.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mimi ni kumshukuru Sheikh Muhammad Obo, mkurugenzi mkuu wa AL-YATEEM Welfare Group kwa kazi njema ya kuisaidia umma, na hii leo tuko kwa dada yetu ambaye ana watoto wawili, yeye ndiye baba, yeye ndiye mama. Na pia kumshukuru ndugu yetu kutoka Nairobi kwa mchango huu ambao kwamba ameutoa. Mwenyezi Mungu amjaze kheri na ampe mbadala kwa kile alichokutoa. Niwaombe sana Waislamu, hususan kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, tupate kuwatizama wanaohitaji katika jamii. Idadi ya wajane imeongezeka, idadi ya mayatima imeongezeka, maskini hali kadhalika. Tushikamaneni tupate kuwasaidia ndugu zetu hawa, tushirikianeni tupate kuwasaidia ndugu zetu hawa. Dada amenisimulia kuwa na maono makubwa kidogo ya kibiashara, lakini pia hiki si kidogo. Hiki alichokipata kwa aliyekitoa, mashallah tabarakallah, ni kingi. Akipata cha ziada ili kuimarisha biashara yake, tashukuru zaidi, kwa sababu ukishukuru kidogo ndivyo ipasavyo. Hata kingi ukipewa utakuwa ni mwenye kushukuru. Na unapowashukuru watu, basi ni dalili kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu anaweza mshukuru. Man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, asema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asiyeweza kushukuru watu basi hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Ni washukuru wote waliofanikisha shughuli hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu awalipe malipo yaliyo makubwa ambayo ni pepo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam.